Bwana huu mizigo ya kawaida bwana, mke wangu hii. Hii mizigo ya kawaida itakuwa kuna kichaka penda kaiacha hapo.
Mizigo ya kawaida wapi? Mzigo wa kawaida unakuwaga hivyo na wewe.
Ah, mizigo ya kawaida bwana hii.
Chukua mume wangu.
Ah, mimi kubeba siwezi bwana.
Beba tuondoke nalo.
Unataka mimi niayuke hapo?
Wewe chukua, mbona unakuwa mwoga?
Aka.
Unakuta kuna miela humo. Chukua mume wangu tuondoke.
Lakini mbona kama hiki kitu mke wangu kinatetea hamasa hivi ujue?
Wewe beba tuondoke. Hamna watu huku eh? Watu hamna. Beba basi tuondoke.
Nikachoka kapu langu. Si niliweka hapa. Kijana wangu jambo.
Jambo, shikamoo.
Ah, habari za nyumbani.
Namshukuru Mungu mzee wangu, niko salama.
Ah, kijana wangu samahani nimekuita hapa. Sijui utakuwa umenionea kapu langu la blue hivi.
Hapana mzee wangu, sijaona. Samahani, labda naomba nikuulize swali mzee wangu. Hilo kapu umelipoteza leo, jana ama juzi?
Yaani leo hiyo muda huu huu. Niko na kapu langu nimebeba nimeliweka hivi. Nafika pale nikaliacha, akasema ningie kichakani kajisaidie mimi sio uzee hapa mkojo kila mara.
Yaani kweli.
Akasema ningie nikapate haja. Lakini natoka pale sioni. Nimeangaza huko na huko ile kapu sijaona leo. Kwa labda kama huko unakotoka huko kuna mtu umeona kabeba ile kapu labda la blue hivi. Mwambie tuarudishie.
Hapana mzee wangu. Sijabahatika kiukweli kuonana na mtu yote labda kalishika hilo kapu wala kusikia kama kwa siku ya leo, sio muongo. Ah, pole mzee wangu.
Ila basi kama utabahatika kuona naye huko, mtu yeyote amshika kapu la blue, mwambie babu mwenyewe kapu lake analihitaji. Sawa eh?
Sawa mzee wangu. Oh, samahani. Labda kama endapo nikionana na mtu wote huko labda niendako au labda nikisikia lile kapu labda ndani yake kuna kitu gani labda ambacho hata mtu nikimuuliza nimwambia kwenye hilo kapu kulikuwa kuna kitu fulani na kitu fulani mzee wangu.
Ah, hamna sababu ya kujua vitu ambavyo vilikuwa mle ndani. Vile vitu mimi navihitaji sana. Vitu vyangu. Nahitaji kapu lile. Kwa hiyo vitu wala una sababu ya kujua.
Sawa mzee wangu.
Haya baba.
Ah, sawa.
Nitashukuru.
Asante.
Haya, wasalimie nyumbani.
Asante.
Sijui nikachukue kapu langu.
Mbona mke wangu unakuwa hivyo?
Nakuwa hivyo nini? Sasa mbona hutaki kuelewana?
Sasa sitaki kuelewana kivipi tena?
Sasa wewe hilo kapu unaling'ang'ania wewe ndio uelewana.
Na wewe na nini likapu?
Bila mimi hilo kapu ungeliona.
Sawa, wewe umeona, mimi hapa nimechukua. Wewe tatizo nini?
Nimesema mimi sikubali. Hilo kapu weka hapa tuliangalie wote. Wewe unaling'ang'ania hilo kapu peke yako lina nini?
Tena usiongee. Utarudi kwenu sasa hivi nakupa nao ya kurudi kwenu wewe.
Wewe nirudishe tena, nirudishe sasa hivi, lakini hilo kapu tunaliangalia wote.
Nani ambaye mwanaume ndani?
Wanaume wewe afu mimi usinipande kichwani. Wewe mimi hilo kapu si ndio nilianza kuliona.
Nitakupiga makofi wewe mwanamke wewe.
Nipige tu bwana hilo kapu tuangalie wote hapa. Mimi sikubali tuangalie wote.
Ah, tulia. Wewe, hebu njoo kwanza hapa wewe. Nitakurudisha kwenu huko.
Nirudishe tu.
Nimeshakwambia wewe umeona mimi nimeenda kuichukua. Kama ungekuwa umeona ungeenda kuchukua wewe.
Wote si ndio safari yetu moja, basi tuangalie wote hilo kapu.
Uangalie nini humu wewe?
Tuangalie wote. Sasa mbona unaling'ang'ania peke yako?
Bwana achia bwana wewe. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Tufanye kitu kimoja. Wewe mimi si mke wangu. Tuingie ndani sasa hivi. Ikiwezekana tupike msosi hapa tule, tukapumzike baadaye. Ndio tunaweza tukagawana vitu vya humu ndani mke wangu.
Eh, ndani twende. Ah, ndio twende ndani.
Sasa tangulia wewe.
Twende wote. Sasa mbona unataka kukaa nje sasa?
Tulia sasa nini? Nakaa nalo mimi likapo sio wewe.
Ukae wewe sasa uliona hilo bila mimi ungeliona hilo kapu.
Unataka ulie?
Twende wote huko ndani.
Nitakuja nikuulize likapo.
Twende wote.
Tangulia sasa mimi nakuja.
Mimi sitangulie, twende wote. Kwa nini nitangulie mimi sasa? Wewe unataka kuangalia nini?
Ushaanza mambo yako.
Tuangalie wote kama vipi.
Basi sawa. Wewe nini bwana wewe? Tulia. Sasa atangulia wewe basi.
Twende. Kwa hiyo unakataa kuanza kutangulia.
Sasa sianza wewe mke wangu.
Wewe twende, kwa hiyo ukienda kuna nini?
Karibu mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Kwanza ngoja nikupe heshima yako. Shikamoo mheshimiwa.
Sasa shangae marhaba, jambo.
Jambo. Hata kama mimi mwenyekiti lakini wewe ni mkubwa.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa na si kawaida yangu sana kuja hapa kwako, na hata unajua umeshangaa.
Sawa kabisa. Ni kweli kabisa. Ni sawa kabisa.
Na kubwa ambayo imeleta hapa ni kwamba leo muda kama nusu saa iliyopita hivi nilikuwa nipo kwenye safari yangu nikiwa na kikapu changu nimeeneza kwenye fimbo yangu hii hapa,
Ndio. Ndio.
lakini unajua uzee huu hapa, nikashikwa na haja.
Ndio.
Bahati nzuri nikakuta kuna kichaka,
Sawa kabisa.
nikatoa ile kapu langu nikaweka chini njiani kidogo, njiani kile kichaka, mimi nikaingia ndani ya kichaka kujisaidia.
Aha, sawa kabisa, sawa kabisa. Ndio.
Lakini bahati mbaya baada ya dakika moja mbili nilivyorudi pale sikuweza kukuta kile kikapu tena. Nikatafuta kapu langu huko na huko, sikuweza kuliona. Hata wapita njia ambao wanapita nikawauliza, ambaye labda alibahatika kumuona mtu, lakini sikuweza kuliona kapu langu. Kwa hiyo nimekuja mwenyekiti, kwa msaada wako wewe, naomba watangazie, naomba nisaidie kuweza kupata ile kapu.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ameliona au amekuwa ameliokota popote, anisaidie nilipate.
Aha. Sasa mimi na swali kidogo dogo na nikuulize. Wewe unahisi nani amechukua? Au unamhisi nani?
Mwenyekiti,
Ndio.
sikupenda nifike kote huko mpaka niweze kuhisi,
Ndio.
lakini nimekuja hapa kwako wewe, sipendi kutumia nguvu.
Sawa kabisa.
Napenda watu kwa hiari yao warudishe. Lile kapu langu ni dogo sana ukiliona, lakini kwa ndani ni kubwa sana na ni zito kweli kweli. Kwa hiyo kwa hekima yako wewe najua unaweza kunisaidia kulipata ile kapu.
Ila kwanza ni kushukuru mzee Chibwaya, umefanya uungwana mkubwa sana. Kwa sababu mimi ndio serikali hapa katika kijiji hiki. Mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio rais wa kijiji. Yaani umetumia busara au kutaka kufanya mambo mengine yote, umekuja kwanza kwangu mimi kwa serikali. Na mimi kama serikali natoa wajibu wangu. Wajibu wangu nasema hivi kwamba nitakusaidia kwa nguvu zangu zote na kwa nguvu zangu za serikali nitakusaidia ili kupata hizo kapu lako. Kwa sababu wewe ulinisaidia, ulinipambania sana mimi mpaka nipata mwenyekiti. Na mimi lazima nikupambanie kapu lako ulipate, na nakuhakikishia kabisa hilo kapu lako halitochukuliwa kitu chochote, kwa sababu wana kijiji mimi wananiheshimu sana. Na nitapiga na mgambo, nitawaelekeza, nitapita nyumba hadi nyumba. Na kuhakikishia mheshimiwa, utapata kapu lako wala usio na wasiwasi. Mimi ndo serikali.
Ni kweli, warudishe. Mna uwezo wa kujua liko wapi,
Sawa kabisa.
lakini sipendi mimi mwenyewe niache shughuli zangu nianze kutafuta ile kapu. Kwa hiyo waambie Kama akishindwa waliweka tatu njiani. Na kama njiani itakuwa ni shida, basi hata mwenyekiti hapa kwako waje tu aliache mlangoni. Basi ukiamka ulikute.
Aha.
Ili kwamba mimi nisitumie nguvu zangu.
Haina shida. Mimi nitafanya hivyo.
Na kama mwenyekiti utashindwa, basi niambie mimi nikusaidie.
Ha, mimi serikali nishindwe? Mimi serikali? Ah, we serikali waga ishindwi. Yaani haishindwi. Mimi na vijana wangu hapa. Nikiwatuma tu hapa pelelezeni. Inapatikana kapu yani bila wasiwasi yote. Ndio maana nakwambia mimi nitakusaidia kwa mali yangu yote, kwa hiari yangu na kwa nguvu za serikali. Nitapatikana hilo kapu. Kwa sababu wewe ulinisaidia sana kwenye umenipambania mimi kupata wewe mwenyekiti. Ulinipambania sana. Na mimi lazima nikupambanie.
Unajua mzee ni hekima.
Ni kweli kabisa.
Na sisi wazee tuna baraka zetu.
Sawa kabisa.
Kwa kiongozi yote ambaye unajua huyu anafaa, wewe unafaa, ndio maana mimi nikasema upande wako.
Ni kweli kabisa, nashukuru.
Na ungekuwa wewe najua kwenye mimi kutazama tu najua. Lakini kama ungekuwa ni mtu wa hovyo, basi usingethubutu kusimama kupambania wewe.
Basi nashukuru mheshimiwa.
Tena wewe hata wengine takuongezea tu na
Nashukuru sana. Haya haya haya. Ndugu zangu wana kijiji, mlisikize tangazo kidogo. Mwenyekiti wenu anapita katika kijiji, anatangaza kuwa na mkapu umepotea, mkapu wa mzee Chibwaya. Yoyote aliyouona, awe mwanamke awe mwanaume, mtoto mkubwa, naomba arudishe, aniletee kwa mwenyekiti. Sisi wanakijiji wote tupendane jamani. Nawaomba ndugu zangu wote mnanisikiliza. Eh? Ah, sawa. Ah, ngoja nirudie tena tangazo langu jamani, tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo ndugu zangu wana kijiji. Mimi mwenyekiti wenu napita katika kijiji. Nataka niongee na nyinyi kidogo. Kuna mkapu umepotea wa mzee Chibwaya. Yoyote aliyehusika na kuokota, kuiba, kufanyeje, naomba anirudishie. Alete kwa mzee Chibwaya au amletee kwa mwenyekiti. Au kwa jina lingine ni rais wa kijiji. Nileteni kwangu. Naomba sana ndugu zangu wote. Mmenisikiliza?
Ndio mwenyekiti.
Sawa, nashukuru sana kama mmenisikiliza. Haya jamani, hamjambo. Haya, haya, haya. Ndugu zangu wana kijiji, napenda kuwataarifu kuna mkapu umepotea wa mzee Chibwaya. Yoyote aliyehusika na kuokota, naomba nirudishie. Haya haya, ndugu zangu wana kijiji, leo mwenyekiti wenu anapita katika kijiji chenu, anapenda kuwatangazia kuwa kuna mkapu umepotea wa mzee Chibwaya. Sasa kwa yeyote aliyehusika na kuokota huo mkapu, naomba amrudishie mwenyewe mzee Chibwaya au aulete kwa mheshimiwa mwenyekiti. Ni mimi hapa nayepiga la mgambo. Nyinyi wenyewe mmenichagua, mlisema amani, mshikamano na upendo. Sasa tuleteane amani na mshikamano na upendo ili tuweze kuupata ule mkapu. Yule mzee hana matatizo na mtu. Kwa yeyote aliyehusika, awe mbaba, awe mama, awe mtoto, awe mkubwa, naomba urudishe ule mkapu, amrudishie mzee Chibwaya au kwa mheshimiwa mwenyekiti. Naomba sana jamani, mimi sipendi ugomvi na wanakijiji, na ndio maana nimepita niwatangazie. Naomba sana wanakijiji wangu, nadhani natumaini mmenielewa. Haya jamani, yoyote atakayeliona hilo kapu alileta kwa mheshimiwa Chibwaya au kwa mheshimiwa mwenyekiti, kuna zawadi nzuri itatoka kwake. Tunaomba sana jamani, kapu lirudi kapu. Kwa yeyote aliyeokota amrudishie mwenyewe mzee Chibwaya au aulete kwa mwenyekiti Madevu au Midevu. Naomba sana jamani, wanakijiji wote tupendane, tupendane jamani, wanakijiji, naomba sana. Haya jamani, napita.
Unajua nini mke wangu? Yaani kila nikikaa naona pesa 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 pesa.
Alafu mume wangu, tangazo lililopita kwamba ule mkapu umepotea. Ule mkapu utakupa
Unajua paka mwenyekiti anatangaza kijijini hapo, ujue sio poa.
Yaani mimi nakwambia hii itakuwa mali mume wangu.
Kwa sababu mpaka la mgambo limepigwa, mwenyekiti katangaza, ujue humo ndani kutakuwa na hela.
Na ninavyokaa nikiliwaza lile begi naona kama mwembe alikuwa kuna mimali yani hivi tukienda kuuza huko hatukosi milioni 80, milioni 100, milioni 200 kawaida.
Ndio. Ndio.
Ila sasa mke wangu, unajua nimekaa nimewaza kitu hiki.
Kimoja.
Yaani tukishauza zile mali zile, mimi na mpango wa kununua gari.
We, tena mimi usinisahau kabisa. Tena hapa mimi ndo nitavaa vijola mimi.
Wacha wewe.
He.
Na ulivyokuwa mweupe wewe.
Yaani kwanza nitabadilisha kila aina ya rangi.
Alafu pia nikimaliza kwenye gari kuna masuala fulani nataka niyafanye mke wangu. Nijenge mjengo mkubwa sana hapa mke wangu yani.
Yaani mume wangu hilo ndo ulolisahau. Yaani kwanza kabla ya kununua hiyo gari, yaani kwanza uanze na mimi. Yaani uninunulie vijola, uninunulie sendo, uninunulie mawigi mimi nivae nipendeze. Yaani kwanza niwe kama mtu wa mjini. Yaani watu watushangae mume wangu. Umeona? Yaani kabla hujaanza kununua hilo gari, nataka unikumbuke.
Hiyo milembe yenyewe sasa mtu mmoja anaona kama jao ukishagaa na mama mwenzako muda wote vilemba vilemba. Sasa mimi na mpango kukuchukulia makenta mazima ya mawigi.
Ndio.
Sawa? Nitakuchukulia mabangili, anamuona mkono wote atakujia mabangili kama ya Kihindi yale.
Ndio.
Kuhusu hivyo vijola sio kijola ile. Nitampigia jamangu mmoja sauzi huko kwa sababu na mpango hata sasa hivi hapa nichukue tambo.
Tuongee mambo mengi. Kwa cha msingi twende kwani tukaangalie.
Una haraka gani?
Twende tukaangalie mume wangu. Sasa tunalizungumzia hivi kila siku hadi mara la mgambo huko linapiga, sisi wenyewe tupo nalo ndani hatujalifungua. Twende basi tukaangalie.
Haya tuanze tu.
Unajua maneno. Wewe unapendaga vitu vizuri. Sawa. Lakini sasa wewe ni mchumi. Yaani kila siku wewe unapendaga upendeze wewe, lakini wenzio upendi. Wameshika vitu vizuri wenzio wanataka rangi. Haya sema wewe unanipa shilingi ngapi?
Hayo ndo mambo. Na alafu nikajoshia uza ndugu yangu. Sasa umesikia hii hapa hii? Mimi nitakuachia 100.
Eh?
Imetulia mwanangu hii.
Hiyo 100 ya kuchora au 100 ya hela?
Mimi hapa mimi nitakupa 100, nitakupa 100.
Au sio? Na nipe simu yangu.
Sasa nikupe vipi tena Mesha?
Ah, nipe simu yangu, nipe simu.
Sasa nikupe vipi tena?
Ah.
Sasa biashara gani hizo ndugu yangu?
Kwa hiyo wewe sasa hivi nimekuja kugundua kitu kimoja. Yaani wewe upendi kumwona mwenzio kapendeza. Haya, nimeletewa jinzi ukaniambia jinzi kali naitaka mimi. Umeona? Haya, umenipa shilingi 10,000 nimelizika. Lakini kaka mwenyewe niambia akaniambia jinzi kanunua shilingi 30,000, wewe umenipa 10,000. Haya, sasa hivi anaitaka simu yangu eti shilingi 100. Wakati simu imenunuliwa 450,000.
Sasa wewe unaona na mimi hapa na urafiki na kaka. Na mimi sina urafiki na wewe. Alafu unavyoniambia kwamba hii simu yako bora kunipe mimi 180, 150 uongo. Kwa sababu wewe umeenda kununua dukani na kitu kishatoka dukani ushatumia, ina maana inakuwa ni ngumu. Alafu marafiki kama marafiki siku zote. Sema mimi hata kama shati yangu useme kwamba unalipenda hivi. Nitakwambia naye nipata shilingi 2000, hata shilingi 3000.
Ah, poa. Tusiongee sana mwanangu.
Hizi simu tu ndugu yangu wewe nini wewe?
Sawa. Wewe umeona hivyo kwa panywi. Mafuta yenyewe ya kwenda hii hapa. Mwangu sichukulie poa poa. Nipe 180. Hii kanunua mwenyewe 450,000. Kanipa mimi mdogo wake mwanangu mwenyewe ni enjoy hapa kijijini.
Basi haina shida kama 180 mimi sasa hivi nakupa.
400,000 na ngapi? 450,000 ndo kanunua yeye. Mimi hapa nakuuzia 180,000.
Sawa, sijakataa, lakini na 50 si makaratasi.
Nipe fresh.
Sasa hivi mimi hapa nikitoka hapa mguu hapa naenda kuchukulia 100. Alafu hiyo shilingi 80,000 yako sijui nisikize baada ya siku mbili siku tatu na kumalizia. Mambo madogo haya bwana wewe.
Ah, poa. Mimi imeshindikana. Ni swali lako. Yaani wewe umekaa kisuluhisho suluhisho, yaani wewe sasa sikuelewi. Sisi yaani maana yake yaani wewe ya tofauti na mwenyeji jinsi ulivyo wewe.
Kama utataka hela utanipa simu, kama utahitaji hela basi mimi nifanye nini sasa?
Yes, sasa hapo nakumbuka kitu. Tulivyozungumzia masuala ya pesa pesa hapa, kuzulumiana zulumiana, nimekumbuka.
Unakumbuka nini tena Mesha?
Baba, watu wana roho mbaya, watu wezi, watu na balaa, kwa sababu tokea sijui lini ile napita maeneo ya jeji nasikia kuna tangazo tena tangazo kubwa, lakini watu wameuchuna tu walivyokuwa na matatizo.
Vipi mzee baba? Kwa nini?
Mzee wa watu analalamika ameibiwa kapu lake, na watu walioiba najua kabisa wanasikia, lakini kwenda kulipeleka kapu la watu hawataki.
Si mzee Chibwaya huyo?
He, unamjua kumbe?
Hata mimi habari hizo mimi nimezisikia. Yule mzee bwana tantalila nyingi yule.
Tantalila
Mazingzong mzee yule.
Aya.
Sasa wewe twende mbele na kurudi nyuma. Hivi kabisa kweli kama mtu angekuwa amechukua kapu na yule mzee anavyoonekana hivi muonekano wake ni mtu ambaye yani madini madini sana nini unajua?
Kwa hata kama mtu angekuwa amechukua kapu kwa sisi vijana tungemjua tu.
Tatizo kuna watu wengine wanakuambia hivi, kwanza mwangalie mtu, mpe taarifa. Ukishampa taarifa ukiona mtu kimya kimya kimya, analipiga tukio lake. Oya. Anaweza mwanangu akamfanya akamtia mtu mimba ya kiume. Haki ya Mungu, hao watu ambao wameshiriki kwenye kuiba hiyo. Mbona na wahusu hiyo?
Lakini ujue tena mbele na kurudi nyuma ujue. Unajua kwanza mzee mwenyewe ukimwangalia mzee mwenyewe pale ukipita usiku pale unasikia sauti fulani ambazo sio za kueleweka.
Ukimwangalia tu jinsi alivyo, yule mwanangu anaonekana kabisa wizard yule. Yule wizard yule.
Yaani kwa jinsi ambavyo unanijua mimi, ningekuwa mimi kwa yule mzee lile kapu ningeshalibe. Ila sema tamaa hizo mimi sina.
Ah, umeona sasa mtoto wa kiume, jishikilie, wewe jishikilie.
Alafu mimi siwezi nikamwibia mzee kama yule Mesha.
Mimi nakwambiaje? Yaani wewe ukiangalia ni wewe hauendani na mambo kama hayo hapo. Lakini sasa kauli zako wewe ndio zinaweza zikakufunga. Kama mtoto wa kiume hutakiwi kuwa na tamaa. Hiyo tamaa, bin tamaa itakiwi.
Tatizo wenyewe vijana mnakalele nyie. Mzee mwenyewe kama yule mali atoe wapi yule? Mule labda alikuwa bana mikoba yake labda ya ulisi, watu ndio pa kuja wamevichukua masuala yenyewe ndo kama hayo.
Ah.
Mikoba ya ulisi ile.
Alia mtoto wa kiume alafu unakuwa na tamaa tamaa sio vizuri mwanangu.
Sema nini Mesha? Tuachane na ila kwamba mimi nachoamini mimi kama mimi kwamba mimi lile kapu sijalichukua mimi, na wala kama kapu angekuwa amechukua kijana mwenzetu tungejua. Kwa hiyo kama mzee anaongea hivyo, ina maana mimi ninavyofahamu mimi yule mzee mwaka miaka fulani iliyopita aliuguaga uchizi. Yamkini labda uchizi wako wa Mirembe ndio umesharudi, ataka atufanye sisi vijana basi tuishi vibaya. Tuishi vibaya. Kwa hiyo wewe kama wewe unaamini kama hivyo, amini wewe kama wewe, ila mimi huko si.
Na lakini
Ana maajabu yule.
watu na majambo. Lakini sio sasa kuja kuchukua likapu. Yule mzee mwenyewe ukimwangalia yule pale mwanangu yule pale wizard yule. Yule wizard baba. Ukimwangalia tu macho yake.
Mama ile hela aliipata. Si. Alishukuru. Ah, basi sawa. Lakini sasa bwana, nilikuwa na mawazo mengine ujue. Unajua sasa hivi chuo kimekuwa na mawazo mengi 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 sana yani.
Mawazo gani?
Sasa katika yale mashamba kama 8 sijui sikosei 7 6 amebakia yale. Tuliokuwa nayo yale, mimi nilikuwa na mawazo moja, tuliuze mke wangu.
Tuuze shamba?
Tuuze shamba, kwani tatizo nini?
Sasa mume wangu, hilo shamba unataka kuuza, unataka ufanyie nini? Hizo hela unataka uzifanyie nini?
Mke wangu, swali zuri, swali zuri unajua eh? Kwa sababu kama tukiuza shamba moja lile, tunaweza tukachukua hela, tukaenda kufungua hata maakaunti huko.
Tunafunguaje akaunti sasa hivi?
Mke wangu, eh?
Sasa hivi inabidi tuwekeze sisi kwenye kulima.
Sawa,
Unaanza tena kuzungumzia mambo ya akaunti mume wangu. Tunaanza kuyauza mashamba. Hivi tunamfaidisha nani?
Hodi. Karibu Faza, karibu.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Salama.
Salama Faza.
Shikamoo.
Marhaba. Kwema kabisa hapa.
Kwema.
Hapa salama tu mzee wangu.
Jamani, mimi nimekuja hapa. Ujio wangu huu ni kwa ajili yenu nyie.
Ndio.
Samahani kama nilikuwa nawakwaza, lakini mzee wenu moyo ni heri nije na nyinyi nizungumze nao kidogo.
Ndio.
Jana mchana nilikuwa napita njia, nikaa napita nikiwa na kapu langu, nikashikwa na haja.
Ndio.
Baada ya kushikwa na haja, nikawa ni vyema na uzee huu nichepuke kwenye kichaka moja yana njia. Nikatoka kichakani, lakini niliacha kapu langu pale njiani, nikijua nitatumia hata sekunde chache hapa nitarudi nitalikuta. Lakini baada ya kurudi sikuweza kukuta ile kapu langu pale. Nikatafuta kila sehemu, nikaangalia huko na huko, sikuliona kapu langu. Waliopita njia niliwauliza, lakini hamna mtu aliyeliona. Lakini katika kukaa kwangu mimi nimekaa nimeliona kapu ninalo ni humu ndani.
Mzee, kuwa na heshima basi mzee wangu. Hivi kwa akili zako timamu kabisa unaona wale ni uwezo wanachukua kapu lako. Umesema kwamba ulikuwa umeenda kukojoa. Umeenda kukojoa. Unaona kabisa wewe ni wezi. Unashindwa kuwaita pale pale. Alafu mimi na mke wangu nataka kunivunjisha mimi na mke wangu. Hebu angalia kweli mke wangu huyu kweli anaweza kweli akawa mwizi. Ah, mke wangu. Simuona mambo yenyewe ndo kama haya. Yaani bora hata ningeenda kuongelea mambo yetu mimi na wewe ndani.
Sasa angalia, tumeongelea masuala ya kuuza shamba, Kinyamkela kishaingia kwangu. Oh, sijui koba, sijui kapu, sisi kapu lake sisi la nini?
Ndio hapo.
Kwa mimi Kinyamkela.
Wewe Kinyamkela mzee wangu.
Ah, zingine sijui ana matatizo.
Sijawahi kuugua uchizi toka nizaliwe mpaka leo hii. Ile kapu langu kwa macho mkiliona ni dogo sana, lakini ndani ya ile kapu ni kapu ni kubwa sana.
Wewe mzee, hebu potea bwana. Unamtaka mke wangu au?
Mwanangu, mimi mtu mzima, nina macho zaidi ya mawili. Nimekuja hapa naombeni kabisa, sipendi matatizo na nyie, sipendi ugomvi na nyie. Naombeni kapu langu.
Sisi hatuna kapu.
Sitaweza kuondoka hapa kama sijapata kapu langu.
Huyu mzee anaonekana na njaa huyu.
Wewe mzee, fanya uende.
Hebu potea bwana.
Nenda na safari yako.
Niruhusu nifanye mambo yangu basi.
Sitaweza kuondoka hapa bila kupata kapu langu.
Potea bwana mzee bwana. Hebu inuka bwana mke wangu, mtoe bwana mzee huyu.
Nenda bwana. Usituletee nuksi sisi hapa.
Wewe mpumbavu nini wewe? Tena jishikilie. Oa mke wangu, nimalize kazi mimi. Mtu mwenyewe wewe bado mlemavu, afu unakuja hapa unataka mambo gani mzee bwana? Si uchulo. Nenda bwana, tuache na maisha yetu sisi. Achana nao hawa. Wewe mtu kama unakuja kwangu unahitaji msaada, sema nikusaidie. Wewe pumbavu nini wewe? Nakwambiaje? Wewe mke wangu utakuwa umeshanibadilika mimi. Sasa kapu limeenda wapi kule?
Kapu liko wapi? Mimi najua hilo kapu limeenda wapi.
Ujue mimi nimetoka huko nimeshawapanga mteja, yani nimeshapanga kila kitu kipo sawa. Sana kuja ndani kapu silioni mke wangu.
Wangu mimi mwenyewe sielewi. Mimi leo umeamka hapa unaniaga mume wangu unaenda kazini, nimechota maji tu hapo, naingia ndani nafanya usafi, kapu lile silioni. Mimi mawazo yangu yote lile kapu umechukua wewe umeondoka nalo baada ya kwenda kazini.
Mimi nakwambia hivi.
Sasa tena wewe unarudi hapo unanishutumu mimi kapu liko wapi? Mume wangu mimi sielewi. Humo ndani hajaingia yoyote, mimi leo tangu asubuhi sijaondoka.
Mke wangu, nakujua vizuri tu. Ushanielewa? Ninachotaka hapa nataka lile kapu lirudi. Mule palikuwa kuna mali. Na haiwezekani wewe kapu mimi muda wote nikirudi nikiangalia kapu nalikuta. Alafu mwisho wa siku mimi kapu silioni limeenda wapi mke wangu?
Kwa hiyo mimi ndo niliochukua Hilo kapu mimi nalipeleka wapi kijijini hapa?
Wewe mwizi ndio.
Eh? Au mbona unapendaga kunishutumu vitu vingine havina msingi?
Uniambie ukweli. Na maana toka mimi nilivyoondoka asubuhi hapa. Kajaje kwani mtu mwingine yote?
Hajaja mtu mwingine ila mume wangu tuseme na kurudi nyuma. Ili kapu lina matatizo. Ili kapu lile kapu lilikuwa lina matatizo mume wangu, na ndio maana nilikuwa nakwambia tulirudishe lile kapu kwa mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio ubishi wako.
Usianze kunilaumu mimi sasa, tulikuwa
Wewe mwenyewe ndio ubishi wako mume wangu. Kwa sababu yule mzee mpaka kaja hapa nyumbani kutuuliza sisi kapu lake, kajuaje? Ndio ujue lile kapu lina matatizo mume wangu. Ona nishutumu mimi bure tu.
Yaani mke wangu hapa.
Mimi lile kapu nitalipeleka wapi mume wangu?
Ujue paka sasa hapa mishe imeshaharibika mke wangu. Alafu na uzidi kuelekea kukaa hapa muda unazidi kwa cha msingi mimi na wewe nitoke hapa mimi na wewe tukatafute kapu la watu tumrudishie mzee kapu lake. Isiye kama mabalaa makubwa. Eh? Hapo kwenye ulipo bado mke wangu bado tuna mtoto mmoja tu mke wangu. Tukifa wakati itakuwaje mke wangu? Ah, tuondoke bwana.
Tafutia wapi hilo kapu?
Mke wangu.
Na lile kapu unajua kabisa lina matatizo, jamii nzima hii inajua. Leo tunainuka tunaenda kulitafuta kapu, tunaenda kuliulizaje kwa watu? Au tunaenda kulitafutia wapi mume wangu?
Ah ah. Nifuate mimi. Mimi si ndo mwanaume?
Ndio.
Nifuate mimi.
Lakini tuwe makini.
Ndugu zangu, kwanza samanini kwa kukuiteni hapa, ila mimi na tatizo moja nataka nielekeze. Nimekutana na mzee Chibwaya, nadhani mnamjua.
Ndio.
Huyu ni mzee wetu katika kijiji hiki. Tukiwa tumeishiwa vitu, tunamfuata yule mzee anatusaidia. Na amekuja hapa amenielekeza kila kitu. Ameelekeza na mimi nikasema sina budi kumsaidia. Na ndio maana nimewaleta nyinyi ndio walengwa.
Yule mzee anasema ameibiwa mkapu wake. Nadhani mkapu wake umeibiwa na amewadirect nyinyi moja kwa moja kwamba nyinyi mmechukua ule mkapu. Sasa basi nilikuwa naomba, kwa sababu katika kijiji tangia mnichague hakujatokea masuala yoyote ya wizi, watu kupigana, watu kufanya hivi, haijawahi kutokea hata siku moja, hata nyewe mashahidi. Ila mimi nilikuwa naomba, tunataka tukae amani, upendo na mshikamano katika kijiji chetu cha Kielezo. Sasa basi naomba ule mkapu mumrudishie. Au kama hamtaki kumrudishia, mniletee mimi, niweke hata mlangoni hapa kama mnaona hata aibu.
Mwenyekiti, kwanza tunakuheshimu sana tena sana tu.
Ni kweli kabisa, nashukuru.
Alafu habari za wizi mimi na mke wangu huyu zinatoka wapi mwenyekiti? Hivi kwa unavyotuona mimi na mke wangu tukawa wewe sisi?
Ule mkapu mrudishe. Mbona kapu ile ni simtafute kapu lenu?
Na huyo ni mzee. Alafu wazee wengi sasa hivi wakizeeka akili zao huwa hazina akili. Kwa hiyo utaweza vipi kumwamini mzee kama sisi vijana tunashindwa kutuamini?
Sijawahi kusikia, na ndio maana yule mzee alivyokuja nilimuuliza maswali na amenihakikishia kabisa kwamba nyinyi mmechukua ule mkapu.
Mwenyekiti, kweli huyo mzee kaja hapo kukwambia, lakini wewe hayo maneno unayotuambia sisi unaonekanika kabisa wewe una uhakika na iko kitu ambacho unakiongea na umemwamini huyo mzee 100%.
Ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli. Sawa kabisa.
Mwenyekiti unafika mbali.
Mwenyekiti, unavyosema hivyo inamaanisha sisi ile kapu tunalo.
Alafu kwa nini mwenyekiti sisi anatuona kama watoto wadogo sana eh? Kama kweli sisi tuna kapu la mzee, anashindwa yeye kuja nyumbani kuja kulichukua. Sasa hata mwenyewe sio nyumbani kuja kuchukua kapu
Ndio. Sawa, na ndio maana nimeanza kuwaita nyinyi hapa ili tuongee tuje.
Usitupandishie sauti bwana wewe.
Aha, kwa hiyo unaamua kunidharau.
Sio kama anakudharau, ila wewe ndio umeleta dharau kwetu sisi.
Unajua hapa unaongea na serikali. Unajua unaongea na serikali sasa.
Mimi siwezi nikaipandishia serikali, ila mimi nakupandishia wewe kwa sababu wewe unasema sisi tumechukua hilo kapu.
Sasa kwa nini mimi nakuelekea? Sasa
Una uhakika gani? Una ushahidi gani?
mimi na ushahidi yule mzee chezi.
Hivi katika sisi katika maisha yetu hapa mimi na mke wangu tushakuiba sehemu yote sisi.
Mume wangu, yeye huyo mzee kakuthibitishia kwamba lile kapu sisi tunalo.
Ndio.
Sasa kwa nini wewe ukitoka hujatoka hapo na uongozi wako kuja mpaka nyumbani kwetu kuthibitisha?
Na ndio maana ni sasa kwa nini mnakuwa bishi? Wewe maana kwa nini unakuwa bishi?
Bwana mke wangu tuondoke.
Bwana
Uko na mimi mpumbavu.
Mke wangu tuondoke bwana.
Maana yake nakwambia hivi. Utakuja kupata shida katika kijiji hiki.
Tuache bwana.
Utakuja kupata shida katika kijiji hiki.
Wewe nini wewe?
Mimi nakwambia hivi, huyu mke wako anakuponza huyu.
Mwenyekiti gani wewe?
Anakuponza huyu mke wako. Mambo haya mambo mnafanya sio, mimi nawaambia hivi.
Mbona unazingua bwana? Achana na sisi bwana.
Nawaambia hivyo. Mimi kama serikali ya kijiji hapa nitafanya mambo yangu na mtalipa iko kikapu. Nakwambia hivi, wewe huwezi kunifanyia chochote mimi wewe. Mimi kama mwenyekiti katika kijiji hiki na rais wa kijiji, mimi nakwambia nitafanya kitu, wewe utaweza kuamini. Mimi ni mzee, mimi namheshimu sana. Ninyi mnamwibia kikapu lake la nini? Litawapeleka wapi lile kapu? Ni wapumbavu sana nyinyi. Watoto mimi kwa nakuheshimu sana maana yake. Wewe kama nani katika kijiji hiki? Mimi nakwambia hivi, nitakupeleka serikalini. Kama mimi nilikwambia mimi hapa mwenyekiti, nimechagua mnichagua nyinyi wenyewe. Alafu mnamwibia yule mzee kapu lake, lile kapu litarudi. Na nakwambia litarudi ile kapu. Mtafaidika na nini ile kapu? Acheni zenu hizo bwana. Na nataka na wachie siku ya leo, kesho nataka mkapu urudi hapo. Mimi nawaambia hivyo. Maana yake nilikuwa nakutegemea sana katika kijiji hiki, lakini wewe sitaweza kukupa kazi yoyote. Na nitawapa wenzako, wewe upate chochote hapa. Wewe mtoto mdogo unaanza kuwa wizi, wana hiyo kapu la watu. Unajua itakupeleka wapi? Unajua kapu ni nini?
mdogo wangu, mwenzio nimekuita hapa nyumbani kwangu kuna matatizo.
Matatizo gani tena jamani?
Usione mwenzako mimi nakaa hapa, nakaa tu yani nifanyeje kwa sababu hapa ndo nyumbani kwangu. Lakini mdogo wangu mwenzako tuna matatizo na shemeji yako. Lile la mgambo la juzi, si umelisikia?
Kuhusu ule mkapu sijui.
Ehe. Ule mkapu wenzako tuliokota mimi na shemeji yako. Tena tulikopo tunaenda magengeni. Ule mkapu tumeukuta pale michikichini pale. Michikichi ile mingi mingi pale. Tumeukuta njiani.
Pale kuna tisha tisha.
Ehe. Sasa mimi na shemeji yako tumestaajabu. Mkapu utakapoka uweka mtu au mkapu una mwenyewe hapa yupo maeneo haya. Tumejaribu kuangalia hatujamuona mtu. Tumeshauriana mimi na shemeji yako tuuchukue ule mkapu.
Muuchukue.
Beba wewe, beba wewe. Shemeji yako akaubeba ule mkapu. Oh, mpaka nyumbani. Tunafika nyumbani nakwambia tunaung'ang'ania sasa ule mkapu. Mimi nataka nifungue, yeye anataka afungue. Mimi nataka nifungue, yeye anataka afungue. Mikono mizito tunagairi. Tunauacha. Tumelala nao mpaka asubuhi.
Shemeji yako aende kazini, kaanza na ule mkapu. Mke wangu mkapu tu sijui nini na nini tumeuzungumzia pale. Baada ya kusikia ile la mgambo la juzi sasa. Tumejadiliana tufanyaje turudishe. Basi shemeji yako akaniaga. Mimi naenda kazini, tukirudi tutalibeba hilo kapu, kama twende tukamuombe msamaha yule mzee, tumkabidhi mkapu wake. Tumeishia hapo, shemeji yako kaenda kazini. Nafanya fanya usafi, naenda bombani narudi. Nianze kufagia ndani sasa humo. Kila kona kapu hamna. Sasa nikashangaa. Hivi shemeji yako ndo ameondoka na lile kapu?
Sasa itakuwa limeenda wapi?
Ndo nashangaa. Bwana we, anza kulitafuta humo ndani. Tafute kapu na wewe, kapu na wewe. Sijaliona. Nimejipa matumaini labda huyu shemeji yako atakuwa kaondoka nalo. Lakini akili iko pananicheza, mbona tulijadiliana afu tuliliacha? Nikasema kwanza nimsubiri. Yule namsubiri narudi. Anarudi shemeji yako. Ananiuliza na yeye kapu kwa ukali. Kapu iko wapi? Ninapomwambia hilo kapu silioni ndani, wacha aanze kunifokea na
Na yule shemeji.
Wewe hilo kapu utakapo umelichukua, hilo kapu utakapo umeliuza. Mwanamke wewe una tamaa, sijui nini na nini. Akafoka. Lakini mimi nikamuuliza kitu kimoja. Nikamwambia mume wangu, semaga na kurudi mimi. Kweli unanishutumu mimi, na una haki ya kunishutumu mimi kwa sababu mimi ndio nimekupa nyumbani. Lakini kaa na kujua mimi siwezi nikafanya kitu kile na kitu ambacho kimetangazwa. Leo tupange turudishe, tukaombe hata msamaha kwa mzee, kwa sababu mzee alishakuja mpaka hapa.
Na ule mkapu si ndio yule mzee, yule mzee tabia zake mnazijuaga.
Tunazijua wenzako hapo ndo nyama tena imeingia kwenye meno.
Amuoni kama yani nyie mpo kwenye matatizo. Yule mzee kwa yani matatizo yake tunayoyasikia mitaani na ule mkapu. Mmejipalia moto.
Sasa mdogo wangu mzee sasa tulichokuja kumkwala sasa. Alishakuja mpaka hapa na tumempatalia na tumemfanyia unyama sasa hata mimi.
Na nyinyi mmezidi. Siku zingine mkiona vitu njiani huko msivikimbilie. Yaani mnaona hadi kitu kingine akihusiki chochote na nyinyi na nyinyi mnaanza kugombania na kuchukua ule mkapu. Sasa unawahusu nini? Ndio matatizo yenyewe kama haya.
Hapa nakwambia leo asubuhi tumeamka lile hatujaliona. Hatukai humo ndani, hatulali. Kama hilo kapu limepotea kimazingira kama hivi. Unakaaje?
Au
Hapa chakula chote hakipi.
Sisi tutafanyaje? Subirieni tu matokeo kaitakuwaje, nyie ombeni Mungu tu sasa hivi. Ila vitu vingine msiokote okote jamani. Mimi nawashauri umwambie na wewe shemeji akirudi. Maana wewe shemeji naye haambiliki.
Maneke. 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 Wewe Maneke.
Wewe nani wewe?
Mwenyekiti wa kijiji.
Sasa mwenyekiti ndo unapiga hodi hodi kama hizo bwana mwenyekiti.
Sasa sina mgongea mwanakijiji wangu.
Karibu bwana.
Naona kuweka mambo hapa.
Ndio mwenyekiti, nataka nitoe kidogo sotojo. Si unajua tena?
Ni kweli kabisa. Habari za asubuhi.
Salama bwana, karibu.
Ah, asante. Ndio bwana. Mimi bwana nimekuja hapa kukutembelea mwanakijiji wangu. Ila sasa ujio wangu kuna mashaka kidogo. Umekuwa kama wimbo wa taifa. Mimi nakuja kwako, nimekuja kukuelekeza tena kwa mara ya nne. Maneke, wewe ni mwanakijiji wangu na yule mzee Chibwaya ni mwanakijiji wangu. Sasa kwa hiyo nakuomba sana, mimi sitaki ugomvi katika kijiji changu. Wote nyinyi mmenipigia kula na nyinyi wote nataka niweke sawa ili kusiwe na malumbano yoyote. Mimi ndio mwenyekiti wenu na mimi ndio rais wa kijiji. Kwa hiyo kunapokuwa na tatizo lolote, mimi ndio mrekebishaji. Kwa hiyo nakuomba bwana, naomba mrudishie kapu lake.
Unajua mwenyekiti, nilikuwa nakuheshimu sana tena sana. Sasa wewe mimi kama ningekuwa nimechukua mkapu wa mzee Chibwaya, mdau mimi nisingekaa hata nyumbani hapa. Ningekuwa zangu huko na kula pesa zake za mkapu. Mbona kuwa hivyo mwenyekiti? Au nao ndo wale wale ameshakupa posho mwenyekiti?
Ah, sasa ukienda huko utakuwa umenitukana. Ukienda huko utakuwa umenitukana kwa sababu mimi nakuongelea kwa ustaarabu usio kunipanda kichwani. Kwa sababu mimi ndio mwenyekiti hapa. Mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio rais wa kijiji hiki, hakuna mwingine. Sasa mimi ni kwa amani kabisa na upendo, kwa sababu mimi sitaki matatizo katika kijiji. Kama hujachukua sawa, ila mimi najua kabisa wewe utakuwa umechukua. Mimi mzee mimi naishindana naye.
Sasa unajua nini mwenyekiti?
Kuna serikali na raia. Kwa hiyo wewe kama umekuja hapa kiserikali naomba uende. Lakini unapokuja kwangu mimi hapa unaweza kubabwaja kuhusu mzee nani sijui mimi simjui.
Unasemaje?
Uondoke.
Ina maana mimi unanifukuza nyumbani kwako?
Sio kama nakufukuza bwana, wewe jao bwana.
Kijana, niangalie, mimi ndo mwenyekiti. Sasa mimi naenda.
Wewe nenda bwana.
Ila kama kweli umechukua, mtajua na mimi kwa sababu nimeshakuja nimekuelekeza. Ndio hivyo.
Wewe mwenyekiti wewe nini mwenyekiti wewe?
Ah, wewe jifanye mbishi. Mimi naenda.
Na una bahati sana wewe, mapema sana wewe. Mzungu nini? Ah, Chibwaya mchukulia mimi mkate. Bwana.
Ah, mheshimiwa, mimi nimekuita hapa ili tuongee kidogo. Wale Maneke na mke wake mimi nimewaita. Nimewaita, nimeongea nao. Tena nimeongea nao kwa ustaarabu, lakini majibu walionijibu sikuweza kutegemea kabisa. Kwa mwenyekiti anajibu au anamjibu vile. Yaani wanasubutu tu kusema kwamba wewe unanionga mimi hela. Wewe unanipa mimi rushwa ili nikusaidie wewe. Nimzunguka yani kote kielezo kote, kielezo A, kielezo B kote mimi nimzunguka kabisa. Nimepiga mgambo.
Hey. Mwenyekiti.
Ndio mwenyekiti wangu.
Nimetumia upendo na hekima yangu mimi kuwaomba uwatangazie watu nipate ile kapu langu. Lakini wale vijana pia mimi nimewafuata. Nimeliona kapu langu wanalo wao.
Sawa kabisa.
Kwa hekima na busara zangu nimewafuata, nikaomba vijana naombeni kapu langu lile. Lakini kwa hiyo mwenyekiti, ni hivyo, mimi nimejaribu kukaa na watoto, nimeongea nao, lakini hawakutaka kunielewa, wamenitukana, wamenisukuma. Nitafanya kazi yangu mwenyewe.
Aha. Alafu kitu kingine, yule Maneke kapata hapo ujasiri wa kuniambia mimi umenipa rushwa. Mimi nawaza kabisa Maneke mimi nimekaa naye vizuri sana. Mwanamke wake yule ndio kiroporopo sana, na yule mwanamke ndio atakuwa yule ndio anamshawishi Maneke. Anamshawishi kabisa yule Maneke. Sio Maneke ana tabia hiyo. Yule mtoto wake anaitwa tena kwa jina gani cha CD tatu mwenyewe. Alikuwa mtu mcheshi, lakini alivyopoa tu mwanamke yule, basi tena karibika. Sasa tunafanyaje?
Kikubwa mimi ninachotaka mimi tu wawe na adabu.
Sawa kabisa.
Siku nyingine akikuta kitu chochote si cha kwao, wasichukue, na kama mwenyewe kajitokeza ana kihitaji wampatie. Hawajui kabisa kwamba ile kapu langu mimi kwa macho ni dogo sana, lakini kubwa. Kuna ukubwa wake naujua mimi.
Sawa kabisa.
Alafu kitu kingine, yaani mimi nilikuwa na shauri kwamba hawa watu wanaokota okota vitu, nataka ukinavyookota vitu peleka kwa mwenyekiti, peleka kwa afisa mtendaji, peleka kituo cha polisi, peleka sehemu za serikali. Sasa kwa nini unaokota kitu cha mtu alafu unakaa nacho nyumbani kwako?
Alafu mbaya zaidi mwenyekiti mwenyewe anakufuata na kuomba mrudishie, Unakataa.
Ndio. Ndio hapo.
Ila asiyefunzwa na mamaye Haswa.
anafunzwa na ulimwengu. Sasa mheshimiwa, wewe fanya chochote. Mimi nitakusimamia hata bana ukimpiga mtu ukimkongola mguu, ukimkongola mkono, mimi nitakusaidia kusimama kituo cha polisi mahakamani, mimi nitakusaidia. Mimi sina wasiwasi na wewe.
Mwenyekiti, kikubwa ni tamaa. Tamaa, na wengi wanaponza bila tamaa. Lakini mimi nisogee sana mwenyekiti. Nashukuru sana kwa jitihada zako. Umetangaza, nimesikia.
Sawa kabisa.
Umewaita, umeongea nao, na kama wameshindwa wao, wewe wameshindwa kusikia, basi haina shida, wachana nao.
Mimi nashukuru. Na yule mimi nadhani yule mwanamke wake yule ndio atakuwa anamponza yule Maneke. Maneke yupo hivyo kabisa.
Ila mimi sitokuja kuongea tena.
Sawa kabisa.
Na sitaki mtu yote anisumbue.
Haina shida. Mimi nitakusimamia.
Mwenyekiti.
Ndio.
Mimi naenda.
Haina shida mheshimiwa. Karibu sana mzee wangu.
Naenda mwenyekiti.
Karibu sana mzee wangu. Yaani huyu Maneke ana matatizo gani jamaa? Maneke huyu tumeishi vizuri kabla hajaoa. Huyu mwanamke kwani kampendia nini mpaka anamshawishi vitu kama hivyo hadi anaiba mkapu wa mtu? Maneke, una jina zuri CDD tatu, alafu unakuwa mwizi hivi kwa sababu mke wako? Hapana, yule mzee yule mimi na wasiwasi yule mzee atakuwa mchawi. Sasa kwa nini anasema kapu atarudisha vipi? Maneke, nakuomba tena Maneke. Angalia mzee wako analalamika hapa. Mzee kama huyu tukachoka kabisa, kuna mwiba mtu kapu lake. Unajua kanuia nini katika kapu? Huyu Maneke anatafuta nini? Na huyu Maneke.
Unaogopa nini binti? Wewe ndio jeuri, fedhuli. Kunidhalilisha mimi? Unanisukuma mimi? Hivi unadhani napenda kudhalilishwa na mtoto na watoto wadogo? Nitumie hekima yangu, busara yangu. Sikutaka kufedheheshwa na nyie. Lakini niwaambie kitu kimoja. Hasa wewe binti, nina uwezo kupoteza dakika yote. Lakini hiyo sio kazi yangu. Mimi nataka kapu langu. Naongea na wewe. Wewe jifanya shujaa, hodari kwa kunisukuma mimi. Nawapa siku mbili tu. Kapu langu nimepata. Vinginevyo mtamjua mzee Chibwaya ni nani.
Mama!
Maneki, una nini mlango? Unanitisha tu mimi saizi hapa.
Nimeona jitu si jitu nyumbani.
Mimi nimetoka nyumbani pale nimeacha hamna hata mtu, unaniambia kuna mtu. Wewe mbona unapenda kutishana namna hiyo? Umenimwagia mimi maji saizi hapa.
Kitu la ajabu nimeliona kwa macho yangu mawili. Nimeona kwa macho yangu mawili, kwa macho yangu haya mawili nimeona jitu nyumbani linaingia ndani.
Umeona nini? Mimi nimetoka nyumbani. Twende bwana. Twende sasa, unapokataa kwenda unafikiri inakuwaje?
Ona, mgogoja, mgogoja. Ah, tangulia.
Twende sasa wote.
Wewe ndo nakuja hivi. Yangu linatisha hilo. Hamna, sio hivyo, nimeona kwa macho yangu mawili.
Sasa unaogopa nini? Twende basi, sasa unaogopa nini?
Sasa ndo naenda hivi. Kwani mimi naenda wapi hapa? Wewe nini wewe?
Njoo basi fungua mlango.
Pale nilikuwa nakimbia pale ningejiumiza pale mke wangu. Hebu fungua wewe bwana.
Twende bwana ukafungue.
Sasa niende kwa nini mikono hauna?
Yaani wewe mwanaume muoga wewe.
Kwa mimi muoge.
Twende bwana ukafungue mlango bwana.
Wewe sio muoga, ya shika ifungue fungua wewe.
Njoo ufungue bwana. Sasa unaogopa kitu gani hata kufungua mlango?
Ushaanza mambo yako. Unaanza kuniletea dharau eh? Shika bwana, fungua mlango mimi niingie bwana ndani nipumzike bwana.
Njoo ufungue bwana. Upumzike sasa, si uje ufungue sasa unachogopa kitu gani?
Shika fungua. Wewe mwanamke wa namna gani wewe?
Njoo ufungue mlango.
Ujue mimi na pressure mimi. Mimi na pressure ujue.
Ndio.
Ah, shika funguo.
Fungue basi.
Tulia sasa. Wewe hapo kufungua mlango kelele rahisi hapo.
Sasa kuna nini? Mimi naona nini?
Unaona nini? Ah, ngoja utaona. Ngoja.
Fungua muona.
Shika kufuli, mimi nafungua mlango. Kwani wewe shida yako nini?
Hiyo kufuli inafaa kushika watu wawili wewe.
Ndio maana hapa kuna vitu viwili Au vipi?
Unasema hapo kitu gani?
Unachukulia poa eh? Ah, ngoja nifungue basi.
Yaani wewe mwanaume muoga eh.
Eh, uoga. Afungue.
Sasa unashinda nini kumalizia hapa?
Afu uje mimi sipendi masiara.
Nenda kafungue tuingie ndani.
Sinaga masaa uje na wanawake wewe. Kati ya wewe na mimi nani huyu mwanamke huyu?
Mimi.
Wewe si mwanamke?
Lakini sasa nimeshafungua sio umalizie tu.
Sina kutuma mimi mwanaume afungua mlango.
Bwana nenda kamalizie bwana tuingie humo ndani.
Au kwa sababu sijatoa hela ya mahali Ndio maana nichukulia hivi.
Unachelewa kazini unajua.
Tangulia.
Unaogopa nini kutangulia?
Mke wangu kwanza wewe. Mimi si nimefika hapa.
Anza wewe, wewe ndio ulioniogopesha.
Sasa mimi nimekugopesha nini tena? Eh?
Tangulia wewe, nenda ndani. Anza kutangulia wewe na mimi nafuata. Wewe ndio unaniogopesha mimi.
Sikia nikwambie, sawa? Nenda hapo ndani, sawa? Mtandikie tandikie kitanda vizuri, sawa? Alafu njoo nishtue kwa hapa nje. Mimi nakusubiri hapa hapa.
Twende wote.
Sasa tutaendaje wote ndani?
Wewe unaogopa nini?
Mlango wenyewe mdogo huu, mke wangu, tunaendaje wote ndani?
Siku zote tunavyoendaga tunaendaga aje?
Sasa pale huwa tunajibana bana sana mke wangu, tuingie.
Bana bana tukiingia ndani kuna nafasi.
Kwa hiyo ina maana unaanza kubishana na mimi.
Mimi humo ndani siendi kwa sababu wewe ndio umeanza kunitisha, oh sijui nini na nini nini na nini. Sasa hivi hapo unataka mimi nianze kuingia humo ndani, mimi siingii.
Ingia basi na wewe mke wangu. Mbona mambo madogo tu haya, unafungua kikomeo chako unaingia ndani.
Ingia, fungua wewe ingia.
Tatizo nini?
Fungua wewe ingia.
Mke wangu. Ina maana mimi ninapokutuma unatakiwa unisikilize mimi. Nitakupiga makofi ujue.
Umenitisha, mimi naingiaje humo ndani kama unaogopa?
Unakutisha?
Ndio.
Ah, kwa hiyo yani wewe unachukua vitu vya kawaida kawaida sana uongo.
Wewe fungua ingia na mimi naingia.
Ah, sogea kwa hivi mke wangu. Vipi mama watoto? Kwema. Mbona kinyonge leo? Umeamka na uchovu sana eh?
Hamna, na utafakari tu matendo yako uliyofanya.
Unatafakari matendo yangu niliyofanya jana? Usije kuona labda mimi ni muoga sana, labda na mawenge. Kitu nilichokiona ujue kinatisha ujue. Oh.
Kitu gani umeona?
Mimi sitaki niongelee huko bana, nishasahau mke wangu.
Yaani kama siku ya jana ndo umenikalisha na hofu. Nimeona hiki, nimeona hiki, sioni chochote. Kwani mume wangu una mawazo gani? Au una mawazo kuhusu yule mzee alivyotutisha tisha?
Unajua kabisa mawazo yangu yanavyonituma nikifikiria zile kauli za mzee. Alafu nikimwangalia mwenyewe jinsi alivyokuwa kuwa.
Mawazo yale ya kumwazia yule mzee ndio maana unajikuta unaweweseka.
Mimi sio muoga, mimi sio muoga.
Wewe muoga. Wewe potezea mume wangu hayo mambo ya kawaida. Sasa hivyo utafanya kweli shughuli zako? Haya, kwa mfano unatoka hapo unaenda shamba. Uko mashambani, saa nyingine shamba zima uko peke yako unalima, utakaa wewe?
Kwani leo nimeenda shamba?
Umeona eh? Unaanza.
Kapu.
Kapu. Kapu.
Wewe nini? Mbona unanikwa kwa tatizo lako nini?
Mwenyekiti, naomba nisamehe.
Nini? Mbona sikuelewi?
Mwenyekiti, hivyo lile kapu si tulichukua na mume wangu.
Unasemaje? Kwa maana ile kapu mmeichukua nyinyi?
Ndio.
Mbona mmekuja nyumbani siku nawaelekeza mkajifanya wabishi?
Tamaa zetu tu mwenyekiti.
Pumbavu zako wewe.
Naomba unisaidie mwenyekiti.
Nikusaidie nini?
Hivyo hapa kule nyumbani kuna matatizo makubwa yametokea kule.
Eh? Wewe unakuwa mpumbavu sana.
Matatizo hata hivyo hapo mume wangu ameshakufa.
Ah, sasa unalia nini? Si unyanyuke kwanza? Unaona? Kwa hiyo inamaanisha huyu Sirili amefariki. Lakini mnakumbuka niliwaambia. Yaani niliwaambia kabisa matatizo yenu haya. Rudisheni mkapo watu mkawabishi. Rudisheni mkapo watu. Mbona mnataka kunitafuta matatizo? Au mnaona waka sababu mimi nimepata wenyekiti mnataka kunisumbua hivi?
Mwenyekiti, naomba unisaidie.
Eh?
Naomba unisaidie mwenyekiti.
Mwenyekiti mimi hela yenyewe napata kidogo tu. Sasa tatizo lenu nini?
Nisaidie mwenyekiti. Naomba unisaidie.
Afu nyinyi wa kukusaidia wewe ni yule yule mzee, sio mimi.
Mwenyekiti, naomba unisaidie. Mimi mzee yule namuogopa, namwanzaje mimi mwenyekiti?
Sawa, mimi nitakusaidia, nitakupeleka. Naomba utwende kwanza.
Ah, naogopa kwenda.
Sasa unaogopa nini? Sasa mimi nitakusaidiaje? Wewe ndio ulinikosa mimi? Au na mimi ni gaidi hapa?
Hapana.
Au mnachukua mimi katika kupata wenyekiti mnaona mimi nafaidi sana ni? Basi chukueni nyinyi wenyekiti huo.
Mimi nikienda kule mwenyekiti, mimi nitasemaje kule mimi?
Mimi nakusaidia kusema twende. Twende. Chukua ndawa zako hizi. Twende. Baba niwaambie, wewe siku hizi nikwambie. Leo mimi naambia bana mmechukua mnakuwa mnabisha nini? Mnabisha nini sasa? Sasa leo yako wapi? Na kikataji itakuwaje kule? Wapumbavu sana nyinyi. Ah, mzee Chibwaya.
Ah, mwenyekiti.
Ah, afadhali tulipokukuta. Ah. Habari za hapa?
Salama, karibu.
Mheshimiwa.
Eh.
Kwanza tunaomba utusamehe sana, tumekuja mchana bila taarifa. Mheshimiwa, mimi nimekuja na huyo hapa. Nadhani unamfahamu vizuri kabisa.
Ah, binti namfahamu vizuri huyu.
Sawa. Sasa mimi nimekuja kwa niaba yangu mimi. Nilikuwa naomba umsamehe. Yaani unajua hawa watoto hawajui walitendalo. Bana, atakusimulia mwenyewe nini kilichomsibu. Eh, mama Maneke, haya. Huyu hapa mzee.
Samahani, samahani, samahani ya nini sasa?
Samahani ya nini? Sasa samahani kwa nini? Mbona hujasema samahani kwa nini? Akusamehe kwa lipi? Bana mheshimiwa, mimi ngoja nimsemee. Maana wewe tunaona kulialia. Yaani anasema hivi kwamba lile kapu ni kweli walichukua. Walichukua walilificha ndani. Lakini nashangaa tu amekuja kwa anakimbia mbio. Anasema naomba unisamehe, naomba unipeleke kwa yule mzee nikamwombe msamaha. Nikasema basi haina shida, twende. Ndio tumekuja kwako bwana, naomba msamehe. Nakuomba sana mheshimiwa mzee. Wewe ndio mwenye katika kijiji hiki, wewe ndio mkubwa wetu. Wewe ndio unaniongoza mimi katika mambo yangu yote ya kiserikali, unanisaidia na mimi naomba unisaidie kwa hilo.
Binti. Usilikataa kwamba hujachukua kwa nini? Kapu langu wewe.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Ulikataa wewe?
Ndio hivyo mheshimiwa, naomba msamehe. Huyu
Ni kweli babu, tunaomba utusamehe sana, hasa mimi nisamehe mzee wangu, mimi nimekukosea. Yaani tumekukosea mzee wangu, mimi naomba unisamehe. Nisamehe mzee. Mzee, naomba unisamehe mjukuu wako. Nisamehe mtoto wako, mimi nimekosa.
Mzee, mpaka mtoto anapiga magoti amekosa huyu.
Naomba unisamehe babu. Nisamehe babu yangu.
Samehe bwana.
Binti, nadhani nakumbuka ulivyonitukana siku ile. Nadhani nakumbuka ulivyonidhalilisha.
Sawa kabisa.
Lakini maisha yapo hivi, nyinyi bado ni vijana wadogo. Fanyeni kazi mtafute vya kwenu nyie.
Sawa kabisa.
Sio mnakuta vitu njiani tu mnaanza tu mnavidandia, mnaving'ang'ania, wenyewe wanawaomba, wanataka wengine hamtaki kurudisha. Kikubwa mimi nataka tupate fundisho. Na ungechelewa wewe nao ulikuwa unapotea. Ila kwa kuwa umeenda kuomba msamaha tena kwa mwenyekiti na kwa mimi serikalini,
Sawa kabisa.
mimi sina roho mbaya.
Sawa kabisa.
Mimi nakusamehe. Kwa hata msamaha nikukupatia hivi hivi haitakusaidia.
Sawa kabisa.
Kwa sababu nishatoa hukumu, nishatoa laana. Subiri.
Na wewe usirudie rudie. Sasa leo kwa angalia kunitukana mikoti na mume wako Maneke.
Mimi nitukaana sasa leo ya kwapi? Unachukua mikapu ya watu ingine hata ieleweki. Leo ya kwapi sasa? Sipende kuchukua vitu vya watu.
Binti, haya maji haya naomba yanywe. Haya maji yataenda kutakasa wewe. Haya maji yataenda kuondoa balaa ambayo nilikuwa nimepateni nyie.
Sawa.
Wanaelewa? Naomba kamata kikombe. Naomba uyanywe. Haya maji yatakwenda kukutakasa wewe.
Sawa kabisa.
Haya maji yataondoa adhabu ambayo hili mimi nilikuwa nimepateni wewe na yule mume wako. Haya maji yataondoa laana ya kifo. Kunywa maji hayo. Kunywa.
Na umalize yote.
Kunywa, maliza yote.
Sawa kabisa.
Natumaini umejifunza sana katika maisha yako. Mwenyekiti.
Ndio mheshimiwa.
Sina kingine na
Aisee, nashukuru sana kwa sababu umetuwekea wema wako, lakini bila wema wako wewe sisi huyu asingepona na angeendelea kufa na yeye, kwa sababu mume wake kisha tangulia mbele zake. Na kusihi sana, utakapookota kitu cha mtu kuanzia na leo kwenda mbele, kirudishe, sio cha kwako. Au peleka serikali za kijiji. Mbona serikali zipo, mimi mwenyewe si nipo serikali. Kwa nini ukisema bwana mwenyekiti sisi tulichukua sasa leo bila mimi kukuomba msamaha kwaje?
Kwa adhabu ambayo amepata inamtosha kabisa. Anaweza kuenda.
Sawa. Mheshimiwa, sisi tunashukuru. Sisi ngoja tukuache.
Haya.
Haya, nashukuru. Haya, twende. Angalia sasa. Na urudie tena. Pole kwanza sura yake.
Sasa kapu langu. Hapo nalijua hili.